Kumekuwa na ongezeko la wachezaji kushinikiza kuvunja mikataba kwenye klabu zao kutoka kwenye klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine. Swali ambalo naweza kujiuliza kwa hivi sasa ni kwa nini hawa wachezaji wamekuwa wakishinikiza kuvunja mikataba kwenye klabu zao ili wahamie kwenye klabu zingine. Hapa barani Afrika swala lilianzia kwa Austin Odhiambo na kikosi cha Gor Mahia, alishinikiza kutaka kuvunja mkataba na kuondoka, lakini baadaye alirejea kwenye klabu yake akaendelea kucheza. Nchini Afrika Kusini kwa hivi sasa Lucas Ribeiro Costa anashinikiza kuvunja mkataba na klabu yake ili ahamie kwenye klabu mpya ambayo inamhitaji. Mamelodi Sundowns wamemshikilia. Lakini barani Ulaya tumeona kesi za wachezaji kuvunja mikataba kutoka kwenye klabu moja kutaka kwenda kwenye klabu nyingine likiwa linaongezeka na kushika hatamu kubwa sana kwa hivi sasa. Ilianza kwa Victor Gyokeres na kikosi cha Sporting CP, ikahamia kwa Alexander Isak na kikosi cha Newcastle United, lakini kwa hivi sasa Yoane Wissa kutoka kwenye kikosi cha Brentford anashinikiza kuvunja mkataba ili ajiunge na Arsenal. Swali ni je, kwa nini hawa wachezaji wanashinikiza kuvunja mikataba na klabu zao ili waende kwenye klabu zingine? Na ipi mustakabali wa hizi clubs ambazo zinawamiliki hawa wachezaji? Lakini suluhu yake ni ipi sasa kwa hawa wachezaji ambao wanashinikiza kuvunja mikataba kwenye klabu zao za awali kwenda kwenye klabu nyingine? Suluhu ni ipi?